Leo niko supermarket ya Nono ambayo iko hapa jijini Mwanza, iko kwenye jengo la Rock City Mall na wana supermarket mbili, lakini kwa hapa kuna vitu vingi, yani ni supermarket kubwa kwa kweli kama unavyoona. Oh, wow, mambo. Hujambo?
Jambo, poa.
Mambo zako? Mimi natafuta zile bidhaa zangu ziko wapi?
Ziko huko hivi.
Ngoja najua zilipo. Kwa hiyo mtazamaji, nimekuja leo hapa ni supermarket ambayo wanatusaidia sana kwa watoto wetu, lakini pia wanatuwekea boksi la msaada, na leo nimekuja kuchukua boksi la msaada ili liweze kusaidia mahitaji ya watoto shule, lakini pia na wagonjwa ambao wamelazwa mahospitalini. Na namshukuru Mungu pia, mbali na hilo, bidhaa zetu ziko humu ndani. Njoo, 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 njoo. Bidhaa zetu ziko hapa, kuna Nifo Miracle chai, kuna sabuni, kuna unga wa watoto. Okay, bidhaa zetu ndio hizi hapa. Asante kwa kuzipanga vizuri eh. Bidhaa zetu hizi hapa. Nifo Miracle chai hapa imebaki ndogo, saizi ya kati, saizi kubwa imeisha. Lakini pia sabuni, tuna sabuni zetu za Nifo soap, lazima nizitafute ziko wapi? Sabuni ziko wapi? Hizi hapa. Sabuni zetu za Nifo ziko kwenye shelf hapa. Ni sabuni moja nzuri sana. Kama mtoto wako ana mapunyo na ana chunusi, tumia hii sabuni utajionea maajabu. Kwa ni sabuni nzuri. Asante kwa kuzipanga vizuri. Tunaendelea. Huko ndani kuna Nifo Miracle uji.
Naitwa Enoch.
Enoch, wewe uko kwenye shelf gani?
Mimi nipo kwenye sabuni, sabuni za chooni, sabuni za kudekia, sabuni za kufulia, sabuni za kila aina.
Okay. Hongera sana Enoch.
Asante sana.
Nimefurahi. Nitamtafuta ambaye yuko kwenye shelf yenye bidhaa zetu, tuongee naye tumsikie bidhaa zetu zinagusa vipi. Okay, Nifo Miracle uji, Nifo Miracle uji ndio hii hapa. Kwa kweli bidhaa zetu zinatembea sana kwa sababu ukiangalia kama kilo moja imebaki kidogo na tumeuleta tu uji juzi, na ukiangalia umepangwa vizuri. Njoo dogo. Nani yuko kwenye ile shelf? Naomba aje. Yaani leo lazima nimpe zawadi. Bidhaa zetu zimepangwa vizuri kwa kweli, lakini naongea na wewe mfanyabiashara, unapopeleka bidhaa supermarket, pita uangalie mpangilio umekaa vizuri, lakini supermarket ya Nono bidhaa zote zimepangwa vizuri. Nimefurahi. Njoo mrembo wangu. Hujambo mama?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, mbona wewe mdogo mdogo?
Ni mwili tu.
Uji wa Nifo umeanza kunywa?
Yeah.
Unakusaidiaje?
Napata nguvu.
Na hamu ya kula vipi?
Inakuja tu vizuri.
Unakula kupita kiasi?
Yeah.
Okay, niambie, hapa kuna variety ya unga nyingi nyingi. Vipi kuhusiana na unga wetu wa Nifo Miracle uji?
Unga wa Nifo kwa kweli upo vizuri. Hamu ya kula kweli anaweza akapata nguvu ya kula na afya pia inakuwa vizuri.
Maana Asante sana. Wewe unaitwa nani umesema?
Mary.
Mary, nakushukuru mtazamaji, ni kweli, yani Mary hajaongea uongo kabisa. Nifo Miracle uji ni uji ambao unasaidia sana watu ambao hawana hamu ya kula, lakini pia watoto ambao hawaongezeki kilo, lakini pia wajawazito, wagonjwa. Unajua unapokuwa na mgonjwa hospitalini unampelekea chakula unakirudisha, unapeleka unarudisha, inauma. Lakini unapompa huu uji wa Nifo anakula kila kitu, na ujue mgonjwa akila vizuri ndipo anapona vizuri, kwa sababu sometimes tukipewa dawa za malaria zinatuondolea hamu ya kula, lakini ukinywa Nifo Miracle uji, yani hamu inarudi bull bull. Okay, ni supermarket ya Nono ambayo kwa kweli yani ni supermarket kubwa sana kwa jiji la Mwanza. Hakuna supermarket kubwa kama hii kanda ya Ziwa. Kama ipo naomba uitagi, alafu nitumie, nitakuomba msamaha. Lakini supermarket ya Nono ni kubwa na wana supermarket mbili ambazo moja kule inauza mafriji, inauza vifaa vya nyumbani, lakini huku kuna chakula na vitu vingine. Kwa hiyo leo nimekuja kuchukua box letu. Oh, senene. Ezron, cameraman, naomba ununulie senene. Unasemaje baba?
Chukua, nitakulipia.
Asante sana. Mungu ni mkubwa. Asante. Yaani mimi napenda sana senene kwa kweli. Okay, Leonard, ukweli hebu angalia supermarket ilivyopangwa vizuri. Na umeniambia unataka kununua chai kabla tujaanza kurekodi, tuitafute. Inakusaidia nini Miracle chai?
Miracle Chai kwanza kwa umri wangu.
Kwa sisi ambao tuko busy sana, wakati mwingine unashindwa kufanya mazoezi vizuri sana nini, lakini ile chai ukiipata hasa jioni, swala la uchovu kwako linakuwa ni historia. Lakini inasaidia mambo mengi, inasaidia mambo mengi kwa wale wanatoa matatizo kama pressure, sijui maumivu ya viungo, yani ni chai ya afya. Tena bahati nzuri pia na hizi kawaida mimi nachukuaga 7 na kuwa nazo, nawekaga stock kabisa ya kutosha nyumbani kwangu, nahakikisha kabisa yani sikosi, kwa sababu pia nasafiri sana, kwa hiyo hata kwenye gari yangu nahakikisha nakuwa nayo.
Oh. Wow. Oh, thank you. Sasa
Katika hoteli napofikia nahakikisha mimi situmii chai ya kawaida.
Okay.
Nifo Miracle Tea is the best for me.
Nifo Miracle Chai amesema inamsaidia, anasafiri nayo. Kiukweli ilikuwa imepangwa mpaka huko, naona imeisha. Ni kutokana na ubora na inasaidia nini. Kwa hiyo mtazamaji, nilikuwa na kakangu
Mr. Leonard Sinda.
Mr. Leonard Sinda ambaye amekwambia yeye anakula Santa Lucia na mafuta ya Sandro. Bi kampuni inaitwa nini?
Hii inaitwa Wilma Muza Oil. Wilma International ni brandi kubwa kwa duniani.
Mafuta haya hajawahi kuchanganywa, hajachanganywa?
Hapana, ni alizeti pure kabisa, triple refined kama unavyoiona inang'aa vizuri kabisa. Yes.
Haya bwana, asanteni sana. Tunakwenda moja kwa moja sasa kuvunja kibubu chetu. Kibubu chetu ambacho kiko hapa, lakini kabla sijavunja kibubu chetu, nina binti hapa alikuwa na chunusi kweli na nilimtibu na sabuni kipande kimoja tu. Habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Unatokea wapi? Mbona Kiswahili chako kama cha the other side?
Mimi nimetoka Nairobi, Kenya.
Oh, kwa hiyo unakuja Tanzania mara kwa mara?
Sasa hivi niko vacation kidogo, kwa hiyo nimekuja kuvisit friends zangu, nimeona ni try hii chai. Kwanza nimefurahi kuona hapa pia.
Huwa unaitumia?
Huwa naitumia, ni poa.
Unaipata wapi Kenya?
Kenya naipata kule Tuskys au Nakumatt, mara moja moja naicheki. Iko poa sana.
Karibu sana, nashukuru sana.
Asante sana wewe pia.
Basi mtazamaji, tunakwenda sasa tuweze kuchukua boksi letu ambalo ni sadaka za watoto na tuweze kuendelea kufanya kazi ya jamii. Flora Mbeleko ya jamii. Shilingi 100, shilingi 20, 200, yani milioni haijawahi kutosha bila 100. Hakika hizi hela zitaenda kuwa msaada mkubwa sana kwa taasisi yetu ya Nitetee Foundation kwa watoto wetu. Naomba ukifika hapa Nono, kwa wewe kama ni mteja wetu, ni mwanafamilia, usipite bila kudondosha chochote kwenye hili boksi. Hakika nasema Mungu awabariki sana wale wote ambao mmepita mkadondosha chochote kwenye boksi hili, na leo tunakichukua kwa ajili ya msaada kwa watoto. Nasema asanteni, asanteni, asanteni sana. Oh. Hakika Mungu awabariki. Leo nimepatikana. Kucha za bandia mnaobandika kucha, angalia, hauwezi kuokota hela, unaiokota kwa shida kweli. Oh, lakini hata wewe zinakusumbua. Si ndio?
Ndio.
Nikuulize swali. Ni watu huwa mnawaambia kwamba kuna donation box au wanaona wenyewe?
Kuna wengine wanauliza, tunawaambia. Kuna wengine wanadondosha wenyewe, wanaokuwa wameshaona maandishi yale kwamba yanaelezeje.
Unawaambia nini waliotoa hii michango kwa ajili ya watoto na wagonjwa?
Aisee, tunawapa shukrani sana kwa sababu tayari ni watu wanaguswa, ni watu wanaweza wakatetea kuhusu kusaidia jamii na watoto wasiojiweza na jamii isiyojiweza kama hivi. Tunawapa pongezi sana na shukrani nyingi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sostenes Edmund.
Sostenes mara nyingi tunamkutaga pale kwenye maboksi. Hivi nikuulize, kwa nini mmeweka kuna watu wanachapa?
Yale maboksi ni kwa ajili ya kulinda usalama kwa sisi mali zetu tunazokuwa tumeweka dukani.
Mlishawahi kukamata mwizi?
Ni mara nyingi sana wezi walio wachache si waaminifu.
Liko wapi lile? Nataka muwe mnawabandika hapo juu.
Hapana, hatujapewa kibali kwa sababu kubandika mtu mpaka kibali kutoka usalama.
Yaani jamani, watu acheni basi udokozi. Mkiwakamata mnafanyaje?
Au tunachukua hatua ya utaratibu ya uongozi. Inategemeana na uongozi, huyo mtu kajielezeje. Kama hajajieleza vizuri na ameonekana na vielelezo vilivyo nani, huwa anafikishwa jeshi la polisi.
Watu mnaenda supermarket mnaiba. Jamani, huku kuna kamera kila mahali. Acheni uchop chop bana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuiba Dubai, alafu akaja akakamatwa airport wakati anaondoka. Sasa ndio hapo utajua we ni mdokozi au vipi. Mpaka hapa hatuna la ziada sana. Niwashukuru wote ambao ni wateja wa hii supermarket ya Nono kwa kile ambacho wanakifanya, lakini niendelee kuwakaribisha. Endeleeni kuja Nono Supermarket, kuna bidhaa zetu, na zaidi msisahau kuna donation box iliko pale ambalo kama uliwahi kudondosha shilingi 100 tayari ni sadaka yako na inakwenda kufanya kazi ya jamii. Nasema Mungu awabariki wateja, Mungu awabariki viongozi, Mungu ambariki mkurugenzi wa Nono Supermarket, Mungu awabariki nyie wote ambao mmekuwa nasi bega kwa bega. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na kakangu Ezron.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.